Serikali kupanga wahuni kwa nchi yenye amani ili wavuruge wananchi wake, kwa nchi yenye tuko na vitengo vya kiusalama, tuko na military ambayo iko na vitengo tatu: Navy, Air Force na Army. Teremka chini yake tuko na JSU na vitengo vilivyo ndani ya hiyo kiwango. Kuna AP, kuna Kenya Police, ongezea NYS. On all this security system, mnaona haziwezi fanya usalama kwa maandamano mpaka mtafute magoons. Waliosema vindu vichenchanga sirura kumusi hawakukosea. Kisha na maana leo mko na uwezo wa kulipa hao watu. Hao ni watu hawana kazi, ni watu wanataka pesa. Ile siku waandamanaji watatoka kwenye street, au magoons ndio watabaki, na watabaki wakifanya kenye waliambiwa: kuiba, kuua na kuharibu. So leo mtadili na waandamanaji wenye wanakuja na bendera, maji, simu, vitu tatu. Baada ya hapa mtaanza kukimbizana nyinyi wenyewe. Watu walio na marungu nyinyi ndio mmewapea, wengine wako na visu, weapons, na nyinyi maaskari watakuwa wanawaua na kuwanyang'anya mabunduki. So it is upon you, the government, and to do the right thing to your people or create a monster which you will not be able to control. So kama nyinyi mumeona maandamano ya 25th inafaa chaos, inaweza anza, mnaweza fikiria ni chaos mnatengeneza, but mwenye anakuja kwa hiyo street anakuja na nia yake. Mimi siwezi enda street, nimeambiwa nipige mwenzangu. Kuna mwenye amekuja kutumia hiyo chance kuiba. Maduka zitaporwa na si waandamanaji hawa wenye wamelipwa. Nyinyi mnafikiria duka zote Nairobi ni za Wakikuyu. I think that's where Gaucho gets it wrong. Ati sasa duka zikivunjwa Nairobi ni Wakikuyu wataibiwa. Maybe you have specified some dukas, but what goes around comes around. Uhuru hakuwahi honga magoons, kitu ya kwanza. Kibaki never tolerated goons. Kenyatta never tolerated goons. So whatever you are creating today might come back to hit you.